Hi ladies and gentlemen, so guys, mumesikia hiyo story ya Father Ndegwa, anaitwa John Ndegwa Maina. Mumesikia hiyo story yake. Lakini guys, sikuwa nataka kuongelelea hii kitu, lakini itabidi niongee. Sasa kwa wenye hawajui story, acha niwafafanulie kidogo before we go far. Huyu ni Reverend, anaitwa Reverend Ndegwa Maina. Alikuwa wa pale church huko Nakuru, ni Nakuru ama Naivasha. Na sasa hiyo church inaitwa Igwamiti Catholic Church. Na sasa huyo John Ndegwa Maina walikuwa hiyo church walikuwa na 25th anniversary. So akahost Deputy Rigathi Gachagua, akamuhost washerekee hiyo 25th anniversary. Guys, 3 weeks zimeisha after hiyo nini kufanyika. Amini usiamini, huyu Ndegwa Maina amepatikana kama amedambiwa kipko, inaitwa amepatikana kama amedambiwa pale Kikopey Nakuru Nairobi Highway, na alikuwa na Subaru yake, lakini hiyo Subaru mpaka saa hii iko missing, na alihijakiwa 50 kilometers from where he was working from. Guys, hata hiyo sio shida, lakini nawauliza hivi kweli sisi wa Kenya tuko safe? Nataka tu mniambie sisi wa Kenya tuko safe? Sisi wa Kenya tuko safe coming 2027 kama kuko hivyo? Mimi nawauliza tu kwa uzuri, huyu Father John Ndegwa Maina alikosea nani? Alikosea nani? Alikuwa anajua kama kutaenda hivyo? Mbona wamemfanyia hiyo unyama? Si hata wangemuumiza tu na wamuache. Lakini wacha niwaulize, ni makosa ni ya Deputy Rigathi Gachagua ama makosa ni ya huyu John Ndegwa Maina? Yaani mpaka priest munamtafuta, munamtrack, munamumaliza. Jesus. Hey, mimi sitaki, mimi sijataja mtu. Kama ni kuogopa hakuna kitu. Mimi siogopangi. Lakini wacha niwaambie hii Kenya. Mimi najiulizanga hivi, yaani kuna watu huwa wanalipwa mamilioni ya pesa waende wamalize mtu. Na ndio maana at the end of the day unasikia oh, amejiua na akaua watoto wake, amegongwa, amepata ajali akakufa, ako na kansa, ako na sijui bla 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 juu ya hizo vitu. Kama kweli leo hii kuna watu wako in powers, mtu anaweza pewa mamilioni ya pesa aambiwe aende auwe mtu fulani. My friend, I'm telling you, hamtakaa milele na milele. You will one day die, and you will die a painful death, and may that painful death follow your generation. Wale watoto wa watoto wa watoto wako wa watoto wako wakufe the same kifo yenye umekufa. Yaani mtu unalipwa uue mtu umumalize kabisa, na huyo mtu ana makosa. John Ndegwa Maina alikuwa amekosea nani? Kuhost tu Gachagua, Rigathi Gachagua kwa church yake, kwa sababu walikuwa na anniversary. Na maybe kama ni mtu mwingine angehostiwa angesema maybe ameshikana. Why would you do such kind of you, I don't know what to call it. Wakenya nawaambia you are not safe. Coming 2027, I'm telling you the truth. Kama watu ni hawa wanauliwa hivyo every day, kuna watu wanauliwa, wengine wanarushwa, wengine wanarushwa kwa takataka, wengine wanarushwa kwa marivers, kwa moving waters. My friend, I'm telling you, coming 2027, sijui kutakuwa aje.
Saa hii nimesikia Oga Obinna akisema maisha yake iko hatarini kwa sababu alihost pia huyo Rigathi Gachagua kwa ile TV yake, akamfanyisha interview. Sasa mimi nawauliza, John Ndegwa Maina alikuwa na makosa gani? Yaani mimi unajua najaribu kuimagine why. Sasa yeye alifanya nini? Alafu imagine huyo mtu hakukuwa mgonjwa. John Ndegwa Maina hakukuwa mgonjwa. Imagine the pain he went through, ndio sasa wakamtambariza. Just imagine about the pain. The pain is unbearable. Who is this now calling me? Ah, hawa watu wananisumbua. Sorry guys. Ah, tuendelee. So guys, nilikuwa nawaambia hivi. Ile pain yenye huyu John Ndegwa alipass through. Imagine, siende ukaangalia nani Faini kama amefungiwa gate. Kama unamaliza enda kwanza, enda ukamwangalia hapo chini kama amefungiwa. Umuonyeshe mahali atapark, mwambie park tu mahali popote, hawezi ulizwa. Sorry guys, eh. So guys, alafu si uniletee maziwa. Aki guys, pole. Mi nataka maziwa. Mala. So guys, I'm sorry. I'm sorry guys, eh. So nilikuwa nasema ni sister yangu nimemtuma ende best yangu mwingine anakuja. So nilikuwa nasema imagine unasimamishwa kwa barabara. Hujui ni akina nani. Wanakwambia fungua mlango, unafungua mlango. Maybe he was alone. Let's assume he was alone. Wanamwambia fungua mlango, anafungua mlango. Alafu maybe wanaanza kumuhurt. Nasikia aligongwa na blunt object. Walimgonga na kitu, ni kama kugongwa na nyundo hivi kichwa. Eish. Yaani imagine hiyo laana yenye hao wauaji walibeba. Na ni watu wenye wakubwa kwa serikali. Watu wakubwa kwa serikali ndio wanatumwa waende wamvamie wamuue. Imagine unaua mtu innocent. Mtu imagine wewe mwenye unawatch hii video, mimi nimetumwa nikuje kukuua na hujanikosea completely, hata una makosa yeyote. Imagine you are very innocent. Na to make the matter worse, ni mtumishi wa Mungu. Wakati ambao Biblia inatuambia you should not touch the appointed one. Wewe unaenda kumali, yani ni kama wewe ni Mungu, wewe ndio unapeananga uhai, sasa unaenda kutambariza mtu, unamuua kabisa. Like who does that? It is very unfortunate. Na sijui Kenya tunaelekea wapi. Wenye walimuua, may you die a painful death. Naomba mshikwe na kansa. Anyway, lakini it is very, sijui. Ai, wafanye venye wanataka. Na wewe this is too much. Unaenda aje? Mtumishi wa Mungu mwenye amechaguliwa na Mungu unamfanyia unyama, unamuua. See, they could have, yani hata kama wangemkata mkono ama wamkate masikio moja ama wamkate tu mguu na wamwache akiwa hai, lakini unaua mtu aje? That blood of John Ndegwa Maina will hunt you till you are buried. I'm telling you the truth. May you die a painful death. May asiyefunzwa na mamaye. Guys, kila mtu akiomba akumbuke John Ndegwa Maina kwa maombi na atamke neno moja tu kwa wenye wameua huyu reverend. Sina mengi, acheni tu nimalizie hapo. But mjue ni watu wakubwa serikalini.